No, it is good for me because Kanini is here. The elections of EALA ndio ilifanya mimi nijue Ruto alikuwa ametupangia kama watu ya mlima. Tulimchagua, lakini alikuwa na kisu ameficha nyuma. Alikuwa anataka tumpatie panga ya uongozi atumalize. Sasa tulienda pale Ikulu, kulikuwa na uchaguzi wa EALA, viti 9 tukagawana, viti 5 kwa Kenya Kwanza, viti 4 kwa Azimio. Kanini akaenda akagombea kiti moja kwa Azimio, na sisi tukaweka huyu Maina Karobia kutoka mlima. Huyu mama Zipporah Kering ni rafiki yangu, nilikuwa nimemwahidi nikiwa Nandi ya kwamba alipoanguka nomination usiende, tutakusaidia. So sisi tumeenda, Kasongo akasema kuliko tuende kupigana kwa bunge, situfanye uchaguzi within, tusikizane watu wetu 5 ni gani. Mimi nikasema ni sawa. Akina Ichung'wah wakapanga nini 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 nini. Hii Ichung'wah nikakunia tangu zamani. Sasa wamepanga na Kasongo. Kasongo akasema tuchaguane. Sisi tulikuwa tumetoka uchaguzi, watu ya Rift Valley na ya mlima tuko kitu kimo na we have the numbers. So mimi sikuwa naona iko shida. Ya Zipporah Kering akakuja, wakale wakampigia, watu wangu wakampigia, akapita. Mwingine akakuja, akapita. Sasa walikuwa wameambiwa wajitetee. Maina Karobia akaamuka kujitetea. Akijitetea makofi napigwa pa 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 na kila mtu. Nikajua mtu yangu amepita. Kura kupigwa, huyu Karobia akaanguka. Kumbe Ruto alikuwa ameita Wakalenjin, akaambia msipigie Karobia, mpigie mtu mwingine. Wakaangusha Karobia. Hey, nikauliza Ichung'wah, what is this? Akaanza kuwa, kumbe walikuwa wamepanga na Kasongo. So akapanga na Wakalenjin to make sure hakuna mtu ya Mlima Kenya ameenda EALA. So mimi nikamuuliza wewe, president. Nikatoa uso mkali, nikamuuliza wewe, William Ruto, viti 5 ya Kenya Kwanza, ati hakuna moja ya mlima, na tulikupatia 47 ya kura. Ni mimi nitaambia watu ya mlima nini? We gave you 47% of our vote. Hii viti natakiwa tuchukue 3 ama 2 out of 5, but we want one. Hiyo moja umetunyang'anya. Nao Wakalenjin wako siri, wanapigia Karobia makofi lakini wampatie kura. Na ni Kasongo amepanga na Ichung'wah. So sisi tukakuwa tumekosa kiti. So mimi nikajiuliza, nikienda mlimani nitaambia watu nini? I told Kasongo, no, it's not possible. Akaniambia wewe Rigathi, hapana lete maneno mingi bana. Si kura imepigwa hapa. Tuheshimu kura. Nikamwambia hii kura hata kama imepigwa naona tulipangiwa. Akaniambia no, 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 wacha ikae namna hiyo, wacha waende bunge ipite namna hiyo. Nikamwambia no, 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 no. Akaita Kindiki. We Kindiki, hebu ongelesha Riggy G asikoroge hii maneno. Hii Kindiki ni mtu bure. Yes sir. Yes sir. Sasa akaniita kando Kindiki. Oh, Deputy President, vile rais amesema wacha iende namna hiyo. Nikamuuliza Kindiki, my brother, what do we tell the mountain people? Out of 5 seats we have nothing. Kwa Kenya Kwanza. Na sisi ndio tumeingiza hii mtu amekuwa rais, na wabunge wale wengi ni wetu na tumeshindwa. Na ni wabunge wa Kalenjin walipanga wakaangusha mtu wetu. Na sisi tumepitisha huyu Mkalenjin Zipporah Kering. Watu yangu wote wamempigia kura amepita. Nikasema hapana. Saa hiyo wabunge wangu walikuwa watu wazuri. Wakatoka wote, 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 wote. Hakuna mtu anaongea na mwingine. Kasongo wakajaribu kuwaongelesha wakatoka wakaenda straight to my office. Nikafika huko nikawakuta huyu msichana mdogo ya Kirinyaga, huyu Kasheri, akanishika tai. Akaniambia, wewe Riggy G ulituambia tuamini hii Ruto, sasa hii ni mambo gani? Karibu hii watu wanipige. So mimi nikakaa nao nikawatuliza, what do we do? Saa hiyo Ruto akajua tumekutana, akanipigia, wewe, usibadilishe hiyo maneno wewe Rigathi. Sisi ni kitu kimoja, tumepiga kura imeisha. Please don't try to interfere with what we have agreed. Nikamwambia rais, I cannot promise you, but let me look into it. So tumeongea na watu yangu, tumesikizana. We overturned that thing. Nikasema sasa hii Azimio pia wamepangia Kanini. Kanini ni wetu.
Sasa vile Ruto ametupangia, watu ya Azimio wamepangia Kanini, tutapitisha Karobia na tupitishe Kanini. Hapo ndio Kanini aliponea. So wewe Kanini uliponea Kasongo kusaliti sisi. Kama angetusaliti ungezama. Sasa nikaambia watu yangu, you are the majority, kwendeni bunge mfanye campaign. Go and overturn that thing on the floor of the house. Wakaniambia niwasaidie kidogo, nikapangapanga maneno nikawasaidia. Wakaenda bunge wakakoroga, uchaguzi ikafanywa, huyu Karobia akakuwa mbunge na huyu Kanini akakuwa mbunge. That is the day Kasongo made a decision to get MPs and bribe them to start undermining me. Akajua huyu Riggy G akiwa na control hii wajumbe ya mlima atakuwa shida kwangu. So akaanza kuchukua hii wajumbe, kuwapatia pesa, kuwapatia pesa wakiwa na Ichung'wah, kuwatoa kwetu, kuwatoa kwetu, mpaka akakuja akatufukuza. But nilijua alikuwa ametupangia hata kabla hatujachagua yeye. Hiyo kitu ya EALA ndio ilifanya mimi nijue. So wewe Maina Karobia, as you sit with Kasongo, that is your enemy. Isipokuwa ni mimi nilikusaidia na hii wabunge, ungekuwa huko nje. But the choice is yours. Roho ya mtu inakula kile kitu inafanya nini? Ngoro ya mundu iria akiria gwikata. Koguo mundu cio atubangĩire tene na koguo na ithuĩ nĩtũkũmũbangĩra. Mũkungi akorire ũ? Kuisha maneno tubange kahora kahora kahora.